Show yetu, labda unaweza tuambia majina yako kamili na unataka kiti gani?
Mi naitwa Mheshimiwa wa Maendeleo, na mimi sisemi nataka kiti fulani, lakini nataka kiti ile yoyote ambayo itaniwezesha kupigania maslahi ya mwananchi.
Kiti yoyote?
Kiti hata kama ni ya sub chief, women rep, I mean women rep, kiti yoyote ambayo itanipea nafasi ya kupigania haki ya mwananchi.
Unataka hata ya women rep?
Hiyo rep, hiyo women rep hiyo, bora nitapata nafasi ya kupigania maslahi ya mwananchi.
Oh, sawa kabisa na natumai wanakusikiza.
Wananisikiza na kwanza kabisa na waimarisha waende waregister kupiga kura kituo chochote kilicho karibu ili waweze kuchagua mheshimiwa wa maendeleo.
Oh, alafu tena nina swali la pili. Nini kilikusukuma katika kuingia katika siasa?
Uliza. Sasa hapo msichana uko na maswali ya maiti ya menamo.
Haya.
Ukiangalia unaona mimi ni kama nimesukumiwa na kitu chochote.
Simaanishi kusukumwa hivi, namaanisha
Sasa uliza maswali, kusukumwa, unaona kama nimesukumwa mimi mheshimiwa?
oh, umejileta peke yako.
Mimi sijasukumwa na yoyote.
Sasa si msukumo, nitaita aje? Nini imekufanya kabisa ukasikia unataka kutetea haki za wananchi?
Oh. Oh, sasa ungeuliza hivyo. Mi nimeona wananchi kwa siku mingi wamefinyilika, hawana kazi vijana.
Oh.
Nikiangalia kwa community yetu shinda yao kubwa ni maji. Hiyo ndio kitu mimi imefanya nisimame ili nitetee haki ya mwananchi.
Ah, mheshimiwa, nishakupata.
Yeah.
Alafu uliingia katika siasa lini hivi? Pengine ulianza kitambo ama umeanza juzi juzi ama ulianza lini? Unaweza tuambia?
Kuingia kwa siasa hata mi sijui niliingia lini, lakini tu nilijipata kwa siasa kwa sababu napenda siasa.
Eh. Hivi utakuja kuwa katika chama gani? Unajua tunaona wengine wako katika vyama tofauti tofauti. Wewe uko katika chama kipi?
Mimi kulingana na vile naangalia siasa, mimi nitakuja kama independent candidate na alama yangu ni rula.
Ehe.
Kwa hivyo wapiga kura, ukienda ukiona jina langu na rula, hiyo ndio alama yangu, weka tika hapo.
Rula hii ya kupima mistari.
Hiyo rula.
Na kwa sababu kila hiyo symbol iko na maana yake. Rula inamaanisha nini?
Rula ni ya kuwapima wana.
Hmm? Ay, ni sawa basi mheshimiwa, umesikia kwamba symbol yake ni rula, natumai wanakusikiza. Je, wewe utawafanyia nini wananchi ili wapate kuchagua?
Shinda kubwa moja ni barabara. Kwa hivyo wananchi mkinichagua, hizo barabara zote naona zimeharibika. Hizo barabara nitahakikisha nimechimba mashimo kubwa, alafu nikuje na maji na tanki niweke, ninunulie wananchi wangu mbuti wakuwa wanaswimu kwa barabara. Hiyo ndio manifesto yangu ya kwanza, barabara nitaangalia. Kitu ingine ambayo pia singetaka kusahau, na mnisikize vijana, najua mko nje hamjaoa, fare zenu zinakuliwa. Pia kama wewe ni kijana na hujaoa, nitakushughulikia. Lakini hapo sijui nitakushughulikia namna gani, kwa sababu mimi mwenyewe hata huyo bibi sina, lakini tutaangalia.
Oh, amazing. Manifesto ingine?
Manifesto niko na mingi sana. Hawa vijana siku hizi wanaoa wanawake wenye wanaoa ni wabaya sana, wanawachapa. Hiyo ni kitu nimeona. Kwa hivyo vijana wenye wanachapwa na bibi zao, nitahakikisha nimewanunulia kila mtu helmet. Bibi yako akikuchapa asiguse kichwa. Kwa hivyo kama unachapwa na bibi, simama na mheshimiwa na atatetea maslahi yako.
Ai.
Kitu ingine pia ningependa kusaidia vijana, ili swala mko nalo kunyonga monkey, hilo lazima mtakoma.
Ile.
Nitahakikisha serikali yangu kushirikiana na Kenya Wildlife Services, kama unanyonga monkey uko hatarini, hilo vijana wajue. Kwa hivyo wananchi, nawaomba muweze kunipigia kura, tupigie vijana kura, tupigie watu wenye maendeleo kura, au wengine wote wenye hawana maendeleo tunafagia wote. Asante sana.
Shukran sana mheshimiwa wa maendeleo, mmemsikia, amekuwa nasi hapa, ndiye amekuwa mgeni wetu wa siku ya leo. Anawashukuru pia kwa kuwa pamoja nasi. Alafu kwa nyinyi mnaotutazama siku ya leo, naomba tu kaweze kusubscribe kwa hii channel, comment, share, like,